Jeshi la Urusi limefanya mashambulizi ya takriban 36 mara mbili mfululizo nchini Ukraine kuanzia mwanzo wa uvamizi kamili mwezi Februari mwaka 2022 hadi Agosti mwaka huu na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 100 kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni ya shirika lisilo la kiserikali la Ukweli Hound la Ukraine ambalo limefanya nyaraka na kuchunguza uhalifu wa kivita ambapo mashambulio 20 kama hayo yalifanywa mwaka huu pekee. Shambulio la kushambulia mara mbili ni mbinu haramu ya kijeshi ambapo mgomo wa awali unaofuatwa na mgomo wa pili unaocheleweshwa, kawaida ukilenga kuwaua au kuwajeruhi wahudumu wa kwanza wanaofika eneo la tukio na kusababisha hofu miongoni mwa watu, ambapo Urusi imekuwa ikitumia mbinu hiyo nchini Ukraine na awali nchini Syria sambamba na vikosi vya serikali vya Bashar al-Assad. Kwa mujibu wa shirika la Ukweli Hound, ripoti yao imethibitisha kuwa Moscow inatumia kwa makusudi mashambulizi ya kushambulia mara mbili ili kuzuia juhudi za misaada ya kibinadamu, huku propaganda za Urusi zikiunda mauaji ya wahudumu wa kwanza wa Ukraine kama jambo la haki. Shirika hilo limethibitisha visa 36 vya mashambulio ya bomba mbili za Urusi, ingawa idadi ya jumla ya matukio yanaonyesha sifa za mashambulio ya bomba mbili inazidi 60. Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyopewa jina la Cruelty Cascade, maana yake ukatili wa tamaa au tamaa ya ukatili. Kuchunguza mchoro wa migomo ya Urusi maradufu mara mbili nchini Ukraine, vikosi vya Urusi vimeongeza kwa kiasi kikubwa matumizi ya mbinu hiyo mwaka 2024, huku visa mwaka huu pekee vikizidi visa vilivyothibitishwa kutoka miaka miwili iliyopita mwaka pamoja. Zaidi ya watu 100 waliuawa katika mashambulio 36 ya bomba mara mbili yaliyothibitishwa na Ukweli Hound, lakini haijulikani ni wangapi kati yao walifariki dunia kwa sababu ya mgomo wa sekondari. Mkuu wa utafiti wa shirika hilo amesema hayo kupitia shirika la habari la Ukraine, yani Kyiv Independent. Mnamo Julai 2024, Andriy Daniek, ambaye ni mkuu wa huduma ya dharura ya jimbo la Ukraine, ameripoti kuwa wafanyakazi 93 wa dharura waliuawa na karibu 400 kujeruhiwa tangu kuanza kwa uvamizi wa kiwango kamili, ingawa sio wote wa majeruhi hao, wengine ilitokana na mashambulio ya bomba mbili ya Urusi. Shambulio la mara mbili la Warusi limejeruhi karibu raia 350 kuanzia Aprili 2022 hadi Aprili mwaka huu, amesema Timothy Hanway, kaimu wa Marekani na mjumbe wa shirika la usalama na ushirikiano wa Ulaya. Katika hotuba yake ya Aprili 25, Hanway pia ameangazia kuwa matumizi ya Urusi ya mbinu hiyo isiyo halali yamekuwa yakiongezeka. Tangu mwaka 2014, Ukweli Hound imekuwa ikihusisha mambo na kuchunguza uhalifu wa kimataifa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kote nchini Ukraine na maeneo mengine yenye mizozo mashariki mwa Ulaya, Caucasus na Asia ya Kati, ambapo ripoti yao ya hivi karibuni inashuka katika muundo na athari za migomo ya Warusi mara mbili nchini Ukraine, ikitoa tathmini ya kisheria ya vitendo hivyo na athari zake. Kwa kushirikiana na White Helmets, shirika la kibinadamu linalojikita katika kusaidia jamii kujiandaa, kujibu, kujenga upya baada ya mashambulizi nchini Syria, Ukweli Hound limeanzisha uhusiano mkubwa kati ya Urusi kutumia mashambulio ya kushambulia mara mbili nchini Syria na Ukraine. Kulingana na taarifa ya shirika hilo kwa vyombo vya habari, mnamo Julai 2023, White Helmets imeripoti kwamba walipoteza zaidi ya wafanyakazi 300 wa kujitolea katika vita vya Syria, huku wengi wao wakiuawa katika mashambulizi ya mara mbili. Katika maoni ya awali ya Jenny Di Giovanni, ambaye yeye ni mwandishi wa mashambulizi ya haki za binadamu aliye na uzoefu wa zaidi ya miaka 30 wanaofanya kazi katika maeneo ya vita, aliita mashambulizi ya mara mbili ya Warusi sehemu ya mkakati mkubwa zaidi wa adhabu na udhibiti, akieleza kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin ana muundo wa kushambulia raia kiholela. Ripoti hiyo pia inatathmini masharti ambayo migomo ya kushambulia mara mbili inaweza kuchukuliwa kama uhalifu wa kivita, kwani mashambulizi hayo yanakiuka vifungu vya mkataba wa Roma ambavyo vinakataza kulenga raia makusudi na kukiuka makala inayowalinda wahudumu wa matibabu na kibinadamu kutokana na mashambulizi. Utafiti ulionyesha kwa kina kuwa hata kama mgomo wa kwanza unalenga shabaha halali ya kijeshi, mgomo wa pili kwa kawaida kucheleweshwa na kulenga manusura na wafanyakazi waliojeruhiwa unavuka mipaka ya uhalali, kubadilisha vitendo hivyo kuwa uhalifu wa kivita, amesema Yuri Uhirin, wakili katika shirika la Ukweli Hound, katika taarifa kwa vyombo vya habari vilivyosambazwa na shirika hilo. Shirika hilo pia limepoteza mapendekezo kwa serikali za Ukraine na za kigeni, mashirika ya kimataifa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Mambo hayo ni pamoja na kuchunguza mashambulio ya mara mbili ya Warusi katika maeneo yote mawili ya Ukraine na Syria, Kuongeza usaidizi wa wahudumu wa kwanza Ukraine na Syria, kuendeleza kulaani hadharani uhalifu huo wa kivita na kuhamasisha vikwazo vyenye nguvu dhidi ya Urusi. Hali ya sasa inaangazia hali mbaya, kutokujali kwa uhalifu wa kimataifa kunaelekea kuwawezesha kurudi kwao tena, kuweka raia katika nafasi zinazoendelea kuwa za hatari. Ukweli Hound imesema katika taarifa yake, kutokuwepo kwa hatua madhubuti kukabiliana na ukiukaji kama huo kunadhoofisha kanuni za kimataifa na kuwapa ujasiri wale wanaofanya vitendo hivyo. Mamlaka za Ukraine zimerekodi karibu uhalifu wa kivita 140,000 uliotekelezwa na wanajeshi wa Urusi nchini humo, ambapo Rais Volodymyr Zelensky amesema katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa haki mjini Kiev mnamo Septemba 11, 2024, ambapo watu zaidi ya 100 walikutwa na hatia ya uhalifu wa kivita hadi mwisho mwa mwezi Machi, wengi wao wakiwa bila kujali, kwa mujibu wa mmoja ya shirika la haki za binadamu la Ukraine. Ukweli Hound inaamini ni muhimu kuendelea kuchunguza mashambulio ya bomba mbili ya Urusi na kuwashtaki wahalifu. Watu ambao walipoteza wapendwa wao kwa mashambulio kama hayo au waathiriwa moja kwa moja nao wanahitaji haki, na hata ikiwa mahitaji hayo yanaweza kuridhika tu kwa sehemu kupitia sentensi zilizopo, kutokuwepo kwa ufuatiliaji bado ni muhimu kufanya hivyo. Mwisho wa ripoti hii. Taarifa zaidi zitafuata hapo baadaye. Endelea kufuatilia kila siku, kila wakati kwa habari na ripoti kemkemu kutoka Urusi, Ukraine, Israeli, Iran, Lebanon na mataifa mengine kimataifa. Asante sana kwa muda wako.